Bana, moja kwa moja kutokea dukani kwa Esma Platnumz, na hivi ndivyo Waswahili wanasema hayawi hayawi, hatimaye mambo yamekuwa, mambo yanakuiva taratibu kabisa, tunaona vitu vinaenda kutokea. Ilikuwa story, lakini mambo yanachange. Sasa hivi story iliyopo town huenda pia umegumiana nayo ni Zuchu kuolewa, though pia drama hizi ni kama zimezoeleka sasa hivi, watu wameshazoea kuona michezo ya namna hii inafanyika, lakini hii kidogo at least inaonekana kuwa na userious fulani hivi, bana, hawa washikaji wana vitu vyao vingi sana, wakiamua kufanya wanavuruga mpaka nchi kabisa. Lakini juu ya hiki ambacho kinaendelea, mimi nikujulishe tu kwamba utafahamu mengi kutokea hapa hapa Hot Chamber, kwa sababu Diamond Platnumz pia bwana Shehe Mansuri aliandika jana bwana, ili jina lake limekuwa linanipa tabu kidogo kulitamka. Mwenyewe anajiita Shehe Mansuri. Tumejuzwa kwamba yupo tayari kwa ajili ya kuoa bwana harusi huyo mtarajiwa. Though hili limekuwa tatizo pia kwake. Sasa ukizingatia pia ni mwezi wa Ramadhani tunaumaliza kama hivi, and of course pia nimetoa pole zangu mingi tu kwa watu wote ambao mlikuwa mnategemea kama ingekuwa Idi siku ya tarehe 29, lakini mambo yamekwenda tofauti, so tuendelee kusubiri pia. Though kuna baadhi ya wasanii tayari nimeona wanakiwasha, wanakula fresh tu. Omari Nyembo ni moja kati ya wasanii ambao wameshangazwa pia na wasanii wenzake ama na Watanzania wengine ambao hawaja sherekea Idi siku ya tarehe 29 ambayo ni leo, akisema huko ambako amezaliwa mtume wao tayari wamefungua leo na wanasherehekea, kwa maana ya kwamba imekuwa ni changanyo kidogo. Hiyo mimi nilikuwa nakumbushia tu kwa sababu ndio siku pia leo na vitu vimekuwa vinatokea vingi kama hivyo hapo. Nikurudishe tu kwenye harusi yetu ambayo ndio story inayotukutanisha mimi na wewe hapa. Zuchu kutokea kwenye duka la Esma Platnumz, akiwa yeye pamoja na mamake mzazi na wifi mtu ambaye ni Esma mwenyewe, wameonekana wakiwa kwenye maandalizi makubwa tu. And of course pia tulikujuza kutokea hapa Hot Chamber kwamba inatajwa kuwa huenda harusi ya bibie Zuhura ikafanyika mwaka huu na mwezi huu baada ya kumaliza Ramadhani. Hasa ikiwa ni mwezi ambao watu wengi pia tunasubiri kuona vitu vitakavyotokea vingi tu, cause moja kati ya ahadi kubwa pia ya Bwana Simba licha ya yeye kuoa, kwa sababu alizungumza hili jana hapo Hot Chamber tulizungumzia sana, so kama ukukutana na hii story mimi nikupe pole tu. Huenda pia jamaa licha ya kuoa lakini atakuwa na mambo mengi sana baada ya Idi, ambapo tunaamini itafanyika tarehe 30 siku ya kesho. Baada ya kumalizana na hizo mbanga, tunaamini Diamond Platnumz atakuwa na mambo mengi sana ya kuyafanya. Moja ni hili hapa la harusi, ambapo nimekujuza kutokea dukani kwa Esma Platnumz, shughuli ndio inaendelea pale, yuko mamake pia Zuchu pale na wifi mtu Esma mwenyewe wanaandaliwa sasa. Tunaona ina zinachorwa na vitu vingine kibao. Kuna baadhi ya watu watasema kuchora ina tu, no. Swala ni kwamba kuna hizi tetesi kwamba kuna harusi inafungwa. Wengine wanasema ni baada tu ya Zari kule South Africa kuolewa na Shakib, so Diamond Platnumz pia anataka kulipiza kwenye hili, kumaliza pia mchezo, kuonekana yeye pia akai kinyonge. Wengine wanasema pia ukizingatia Wema Sepetu kule tayari au vipi, vitu vimeshatokea, so hataki pia yeye Platnumz kukaa kinyonge, unajua zile. Kwa hiyo mambo ni mengi of course yanazungumziwa, lakini undani zaidi wa story ni kwamba tayari tunaona maandalizi yanaendelea poa pale kwa Zuchu, ambapo dukani kwa Esma Platnumz kwa wifi yake, na wamekuwa na ukaribu mkubwa sana kipindi hiki cha Ramadhani. Na moja kati ya jambo ambalo wengi wanasema ni kwamba hata gari ambayo Zuchu alionyesha kuinunua juzi ilikuwa tu ni kwa ajili ya Diamond Platnumz, alinunua kwa ajili ya kumwomba msamaha Zuchu kwa ajili ya yale yaliyotokea hapo nyuma, na sasa hivi wameamua kufikia situation ya kufunga ndoa ili maisha yaweze kwenda poa kwa upande wao bana. Unadhani Platnumz Diamond ni kweli ataoa kama tunavyosikia kwamba kila kitu tayari kipo fresh, maandalizi yanaenda poa, na ndoa ambayo anataka kuifanya ni kama ile ambayo ameifanya Zari huko South Africa? Huyu ni Hakimi ambaye Mama Dangote mwenyewe amekuwa anatujuza kwamba ndio jina jipya hili la bwana Hakimi. Kwa hiyo Zuchu na Hakimi wanakwenda kufunga harusi sasa hivi bwana Sheikh Mansuri. Kwa hiyo tusubiri tuone kitu ambacho kitatokea. Kwa Diamond Platnumz kuoa sasa hivi, kufunga ndoa na Zuchu, nafikiri kwenye mziki wake kuna madhara gani? Kipi ambacho kitaingia? Zuchu atapata madhara gani? Hasara ni zipi? Faida ni zipi? Share na sisi kile ambacho unakiona kwenye hili ambalo linaendelea. Lakini naamini pia wengi mnamwombea Platnumz atekeleze hili kama ni kweli ana mpango wa kuoa, afzeni kila kitu kitakuwa kinaenda sawa kwa upande wake. I believe watu wengi mnatamani kuona hili linatokea. So tuendelee kumwombea bwana Sheikh Mansuri kwa sababu pia amekuwa ni mzee wa ahadi mingi, lakini ni hatekelezi kabisa. Itikadi zimekuwa nyingi sana mwana yetu Platnumz Simba. Embo moyo Zuchu afu tuone what is going on. Mengi.
Yalizungumzwa kwamba Zuchu hataweza kuolewa na Diamond, wengine wakasema sio type yake, wengine wakasema vile, lakini mwisho wa siku hivi ndivyo mambo yanavyokwenda, watu wanaoana na maisha yanakuwa yanaenda poa kabisa. Mtazamaji, endelea kuitazama Hot Chamber kutokea popote ambapo una enjoy, endelea kukazia idi yako mpaka kesho, tutajua vitu vinavyokwenda. Ikiwa ndio kwanza umeianza Idi, pia itakuwa fresh kinoma noma. Mimi nikutakia siku njema, a good time. Tuendelea kusubiri pale ambapo mwezi utaonekana kwetu Bongo TZA Tanzania. Mimi naitwa Samba, hapa naitwa Hot Chamber.